Tuko hapa nataka tuzungumze kitu kimoja kwa habari ya mambo haya ya utekaji au vitu ambavyo vinaendelea, ni vitu ambavyo vinaumiza, lakini mimi namshukuru Mungu kwa sababu nimepata taarifa, nimesikia kwa habari ya mheshimiwa pia, na yeye naona hili limemgusa. Lakini jambo ambalo tujifunze kwa habari ya Watanzania kwa namna nyingine, kila mmoja anaweza akaongea kivyake. Huyo anaweza kazungumza hivyo, anaweza kazungumza hivi, lakini jambo ambalo tunatakiwa tuzungumze, tuliangalie. Lakini sisi kama Watanzania lazima tushikane, pasipo kujali vyama au pasipo kujali kabila au pasipo kujali jinsia au pasipo kujali hata rangi ya kwetu ambayo tumejaliwa. Lakini utu ni bora zaidi kuliko vitu vingine. Kwa kama huyu mfano Mohamed huyu Ali Kibao, yeye maana yake amekutwa amekufa. Sasa wakati huo huo zimekuwa zikizungumza taarifa za watu ambao sasa bado mpaka saizi hawajaonekana, lakini huyu sasa amekutwa amekufa. Okay, sasa tuseme hivi, huyu okay, tunaenda kumzika, maana yake wanamzika, biashara inaisha, maana yake ndo tayari safari yake imekwisha kuishia. Je, lakini nashukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa sababu naye amelichukulia uzito, naye anasema kwamba lazima watu wapatikane. Kwa hiyo serikali sasa maana yake imeliona hili, lakini kwa sababu imeliona ni kwa sababu ya kwamba amekutwa amekufa. Sasa tuongelee hawa sasa ambao wao wanakuwa hawaonekani na bado mpaka saizi hawapatikani, ikiwemo huyu kijana ambaye alichoma picha ya rais kule mkoani Mbeya huko, naye bado mpaka saizi taarifa zake hatuna. Je, huu usalama unakuwaje? Na sisi hasa ambao tuko kama Watanzania, kwa sababu mimi mwenyewe naweza nikaanza kuogopa sasa kwamba muda wote ule naweza nikachukuliwa, afu mwisho wa siku mambo yakakaa vibaya. Kwa jambo la msingi tuhakikishe usalama, lakini pia tujali utu. Alafu kingine Watanzania tujifunze kushikamana na serikali kwamba haya mambo haya kuna uwezekano sio akawa hafanyi mama au akawa haifanyi serikali yetu, ila kuna watu walioibuka. Lakini manake ulinzi tuuboreshaje? Labda tuanze ulinzi kuuboresha vizuri, lakini pia watumishi waendelee kuiombea nchi yao, lakini ulinzi uboreshwe kuanzia sisi pamoja na serikali, tuungane kwa pamoja katika hili. Manake kama hivi mama ameshtuka na mama ameleta na yeye ameonyesha kwamba anahitaji kupata majibu, ndivyo hivyo hivyo mama tushikane naye mkono wote kwa pamoja, tuungane sana na serikali na wananchi kwa ajili ya kukomesha vitendo vya namna hii. Hii jambo linaumiza, ijapo haliumizi kama halijakukuta wewe, ila likikukuta wewe ndipo ambapo litakuja kukuumiza. Au hili jambo litamfurahisha mtu ambaye yeye ni mtu ambaye yupo yupo tu, akila ugali wake analala, biashara imeisha. Lakini mtu ambaye unataka kufundisha au unataka kuongea kweli au unataka kuonya mambo fulani, ndiye ambaye itakuwa inatumiza kwa muda wote anaweza likaondoka. Kwa hiyo mwisho wa siku linakuja kutuletea hofu hata taifa wengine au vijana wengine ambao tunaibuka, ambao tunatamani tuzungumze mambo ya kweli, tunatamani tuzungumze uhalisia. Inaweza ikatupa hofu ndani kwamba hatuwezi kuongea kiuhalisia kulingana kwamba nini, unaanza kuogopa kwamba nikiongea uhalisia fulani au nikiongea jambo fulani linaweza likafanyaje, likatokea kitu cha namna hii. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tujue kwamba utu ni bora. Kwa hiyo tujali utu wa watu, na lazima haya mambo kila mmoja yamguse na kila mmoja yamuumize kwa sekta ya kwake binafsi. Kwa mimi yangu ni hayo, lakini hasa la kwanza ambalo nimefurahi sana ni Mheshimiwa Samia. Hajajali chama wala hajajali nini, na yeye hili anaitaka majibu. Kwa hiyo ameagiza vyombo vya dola. Kwa hiyo tuachie sasa vyombo vya dola vifanye kazi, na huko wengine tukiendelea kuombea nchi yetu na tukienda kuombea usalama wa nchi yetu, na Mungu wa mbinguni awabariki. Ukumbuke ni 2024 tunaelekea kwenye uchaguzi. Sasa 2024 tunaelekea kwenye uchaguzi. Je, ni nini madhumuni ya haya matukio au ni nini sababu za haya matukio? Ni kumharibia mama au ni kufanya nini? Kuna watu unaweza kukuta wameunda makundi au kuna jopo linaweza likawa limejiunga, maana yake linafanya vitu vya namna hii, lakini kumharibia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo na sisi tusikubali, wala sisi wa Tanzania pia tusikubali kumharibia mama, kwa sababu mama saizi yuko ndiye anayetuchunga mpaka saizi. Maana yake anaangalia usalama wetu na anaangalia usalama wa taifa. Kwa mwisho wa siku haya mambo tusikubali, tushikane mikono, maana yake tuungane pasipo kusemana wala pasipo kupapasa. Mwisho wa siku tuende direct na kuifuatilia haya na kuangalia yanakuwa kwa namna gani. Okay, huyu amepotea, labda ameonekana au amezungumzwa kwa sababu ni mtu mkubwa. Kama mimi sasa itakuwaje? Mwisho wa siku najikuta umepotelea, umekufa kama mbuzi. Kwa hiyo hili jambo linaumiza na hili jambo hatutokaa kimya. Tunaomba serikali izidi kushikana na mama, ikiwemo jeshi la polisi ishidi kumuunga mkono mama na watu kadha wa kadha ambao wapo kwenye vyombo vya dola. Mungu wa mbinguni awabariki sana.